Kumchukua Miquissone kwa mkopo. Miquissone atakuwa amefeli kurudi Yanga, kuondoka Simba na kujiunga na Yanga kwa mkopo. Alikuwa amefeli ama vipi? Yaani ile kiuhalisia.
Kwa levels tunategemea aende akakompiti katika klabu ya Al Ahly ili aendelee kukua na kwenda mbali zaidi. Lakini ukiangalia levels ya Al Ahly na Yanga ni mbingu na ardhi, lazima tuongee ukweli. Kwa hiyo kama atakuja huku sijajua nini kitakuwa kimetokea katikati, lakini atakuwa anarudi nyuma, tuongee ukweli. Sababu Yanga sasa hivi bado wanatengeneza timu, Yanga wanajiandaa kuanza kukompiti kimataifa. Sio wanakompiti, wanajiandaa kwa sababu miaka kadhaa hawajakuwepo. Kwa hiyo yeye kuja huku ni mchezaji, atapata nafasi, atacheza, lolote linaweza likatokea. Sijui kinachoendelea mimi huko, lakini sometimes kibongobongo hizi rumors unashangaa kweli. Kwa sababu kuna vitu vimetokea katikati au jana na juzi hatuamini, lakini vimetokea.
Kama unaishi Tanzania sasa hivi wanakuambia never say never.
Never say never. Kwa hiyo unashangaa pap katua.
Wewe tulia tu.
Kwangu mimi atakuwa ameenda hatua tatu mbele, karudi hatua saba nyuma kiukweli.
Sawa.
Nasiri vipi?
Ingawa bwana, lolote linawezekana. Tumewahi kuwashuhudia wachezaji nyota mbalimbali wa kitaifa hapa, lakini pia wa kimataifa wakienda na kurudi katika vilabu hivi. Yoyote lolote linawezekana.
Lolote linaweza. Nasri, Anwar Dine pamoja na George Ambangile.
George Ambangile. Wewe ni biashara ya mpira, mi sioni kama ni jambo ambalo la kushangaza au ni jambo la maajabu au ni jambo jipya. Ni biashara ya mpira ambayo inatokea sehemu yoyote, na timu ambayo yenye ubavu zaidi wa kiuchumi, kama wanakuwa wanahitaji wachezaji wako ni rahisi sana kuwapata, na mchezaji pia anakuwa na malengo yake katika maisha yake ya kandanda. Kama ofa kama hiyo inakuja, muda mwingine inakuwa ni ngumu sana mtu kumzuia. Kwa hiyo ni lazima unampa baraka zote kwamba kwa sababu kama una mkataba unataka kwenda, haina tatizo yoyote, timu inakuhitaji, inabidi walipe ada ya usajili na waweze kupata saini yako. Unatamani ukiwa klabu kama Simba ubaki na wachezaji wako bora, lakini kuna muda mwingine lazima uangalie uhalisia. Kama mtu anakuja na ofa ambayo huwezi kuikataa, lakini pia ofa ambayo mchezaji mwenyewe anakuja anambia, jamani, naombeni niruhusu hii ofa hii, inawezekana msimu ujao isije tena, na mimi haya ni maisha yangu. Sawa, klabu haina tutasema ule wajibu wa kusema eti ni lazima wakuruhusu. Simba wangeweza kusema hatukuuzi, alafu Simba wangekuwa sahihi tu asilimia zote, kwa sababu si mali yao na bado na mkataba na ulisaini, hawakukuwekea bunduki kichwani, ulisaini mwenyewe. Kwa hiyo wangekuwa na haki yote ya kusema hataki kukuuza, lakini pia nao wameangalia upande pia wa kimichezo zaidi, kwa sababu klabu ukiwa unaiendesha lazima kuna biashara ziwe zinafanyika. Wangeweza kubaki na Miquissone. What if Miquissone angeshusha mabega yake chini hapa asingekuwa anajituma? Kwa hali ya kawaida hata kocha hutaki kubaki na mchezaji ambaye akili yake iko sehemu nyingine. Kwa hata Gomez angeweza kuwashauri uongozi wa Simba, mruhusuni huyu kijana aondoke kwa sababu anipe 100%. Sasa kama anipe 100% mimi wa kazi gani?
Na Ambangile, kabla Nasri hajaongea na Anuari, kwa mtazamo wako, namna alikuwa unavyomuona Miquissone anavyocheza uwanjani, ulitarajia hiki kilichotokea?
Yeah, of course nilitarajia kiwango alichokuwa anakionyesha, mpira unachezwa hadharani, yani itakuwa ni mtu ambaye una ukosefu wa fikra za hali ya juu sana kuamini kwamba Miquissone kuna vilabu vinamwangalia. Yaani kwangu mimi ungesema hakuna mtu anayemwangalia ningeshtuka kidogo, kwa sababu ameonyesha hata katika level ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ile ndo level ya juu kabisa katika ngazi ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni wazi kabisa watu kumwangalia na kuona anachokifanya, kwa sababu hata katika vile vikosi vya wiki nafikiri ametokea zaidi ya mara moja. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani performance yake hali ya juu ilivyokuwa, na ukifanya hivyo vilabu vikubwa vitakuona, vikikuona watafanya assessment kwamba huyu mtu si anatufaa au hatufai. Kama anafaa na anaangalia ana mkataba sehemu au anao, watagonga hodi, wataulizia thamani yake. Hiyo thamani wanaweza kuiafford kulipa. Kama Yesu anaweza kulipa, ndio hicho amelipa. Kama wasingeweza kulipa, maana yake basi Miquissone angeendelea kubaki Simba.
Bana, sawa sawa. Kikubwa ambacho kimenivutia kutoka katika usajili huu, usajili wa mabilioni, licha ya kumnunua kwa kiasi kikubwa cha fedha, lakini mchezaji mwenyewe anakwenda kunufaika pia sio kwa mamilioni, kwa mabilioni ya fedha kwa thamani ya mkataba wake kwa kipindi ambacho atakuwa Al Ahly. Lakini hii wakati mwingine inategemea pia na performance, ataendelea kuwepo. Hiyo ni kumwombea kila laheri, kwa sababu ushindani ni mkubwa kweli kweli.
Ya ushindani mkubwa kwenye kikosi cha Al Ahly.
Yes.
Wachezaji ambao wanacheza pia kwenye nafasi zake sio wachezaji wa kiwango cha chini. Taha Mohamed, mmoja wa mawinga wazuri sana, alicheza hata Olimpiki hii iliyoisha. Afsha ndo simguse kabisa katika orodha ile orodha ya ukiweka ile first 11, nafikiri kama kuna jina labda la kwanza au la pili la Pitso, sio tu la Pitso, hata watu wote pale Misri na Al Ahly hawatakuelewa kama Afsha anamweka benchi. Nafikiri alijaribu kufanya hivyo walivyokuja hapa kwa Mkapa na hakuna mtu ambaye alimuelewa kule Misri. Baada ya hapo Afsha kuwa anamweka benchi na tumeona jinsi alivyokuwa ana perform. Magoli nafikiri alikuwa sijui 6 assist 5 sijui katika yale mashindano. Umeona jinsi alivyokuwa. Ni kwangu mimi ni top top playmaker barani Afrika. Then kuna nafasi nyingine Sherif yule striker, don't touch him, simguse kabisa. Kwa nafikiri labda kuna nafasi moja ambayo Miquissone atakuwa anagombania na mchezaji mwingine yoyote yule.
Yeah.
Kwa hapo ndo changamoto ambayo anayo, na nafasi yenyewe pia anayo yule El Shahat.
Sio mchezo.
Unamwona jinsi pia alivyo. Kwa hiyo nafikiri Miquissone pia anajua ukienda katika timu kama Al Ahly
Kwa sababu anakwenda kucheza na big boys sasa. Inabidi una level up, unaendelea kupambana, alafu maisha yaendelee.
usitarajie,
Bwana, nimeandikiwa maoni kutokana na hili. Huyu anaitwa Abubakar Msola anasema yeye anajisikia raha katika hivyo.
Laha.
Yani anajisikia raha japo raha.
hajaweka R mwenyewe, kaweka laha.
Hapana, ameweka L mwenyewe anasema najisikia raha.
Basi tuendelee hiyo hiyo laha.
Anasema yani najisikia raha jamani. Miquissone kwenda Al Ahly, ningechukia kama angeenda Yanga, maana siipendi Yanga kama vile ambavyo siipendi Manchester United. United imeingiaje tena? Rafael Panja anasema waambie Utopolo waache kuota ndoto za kikubwa. Luis kwenda Yanga ni ndoto za mchana, waache waendelee na sherehe za Manara, kuwa mpige kelele hapo Utopoloni. Sijui umeelewa. Mambo Shu anasema yani uto amepigwa na kitu kizito kichwani. Frank Achelewa wa Yombo BAKWATA anasema Ahmed, hongera chama langu la Simba kwa kuzindua app yao, ni jambo zuri sana. Anasikiliza Sports Coach bwana akiwa Yombo BAKWATA.
Yeah, kabisa.
Unaona bwana? Manjam
Sio tu la Pitso, hata watu wote pale Misri na Al Ahly hawatakuelewa kama Afsha anamweka benchi. Nafikiri alijaribu kufanya hivyo walivyokuja hapa kwa Mkapa na hakuna mtu ambaye alimuelewa kule Misri. Baada ya hapo Afsha kuwa anamweka benchi na tumeona jinsi alivyokuwa ana perform. Magoli nafikiri alikuwa sijui 6 assist 5 sijui katika yale mashindano. Umeona jinsi alivyokuwa. Ni kwangu mimi ni top top playmaker barani Afrika. Then kuna nafasi nyingine Sherif yule striker, don't touch him, simguse kabisa. Kwa nafikiri labda.